Karibu sana msikilizaji, siku ya leo nimekuletea makala nzuri kabisa ya namna ya kutengeneza sabuni za miche au sabuni za vipande. Lakini pia kwa kutambua mchango wako mkubwa wa kuendelea kunifuatilia na kuendelea kutoa maoni mbalimbali, lakini pia kwa kuendelea kusubscribe, siku ya leo niko na vizuri kabisa niandae darasa ambalo linahusiana na sabuni ya miche. Hii ni kwa sababu wajasiriamali wengi wameniuliza na kunihoji kwamba mwalimu, tunapataje mashine za bei rahisi za kuweza kuzalisha sabuni za miche? Na mimi nikatengeneza mashine ambayo imekosti shilingi 170,000 ambayo imetumika katika kukata hii miche, lakini si kukata tu, pamoja na kupiga mihuri kama inavyoonekana. Ni Almasi Smart, ni sabuni zangu hizo za kuogea na ni sabuni ambazo zinafanya vizuri sana sokoni. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Hii hapa ni Lodness Enterprises, mimi naitwa Mwalimu Almasi. Lakini pia nimekuandalia kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimekuandikia bidhaa mbalimbali za kijasiriamali. Kwa hiyo karibu sana kujipatia nakala ya kitabu, au kwa wewe ambao unahitaji mafunzo ya ujasiriamali, utanitext WhatsApp kupitia namba za simu 0783 500 971. Nitakupatia utaratibu wa kitabu, lakini pia nitakupatia na utaratibu wa namna ya kuweza kuingia katika madarasa yetu ya ujasiriamali katika kujifunza hatua kwa hatua. Sasa mashine yenyewe unaweza ukaiangalia, ni hii hapa. Ukiangalia vizuri unaweza ukafikiri kwamba ni mbao tu, lakini kadri inavyozidi kusukuma ili donge inakata. Nikirudisha ule mche na uache upande wa pili, ninakuja ninasukuma tena, nimetoa mche mwingine kama unavyoonekana. Ni simple tu, nasukuma tena kwa mara nyingine. Kwa nikisukuma hivi, kuna mche size ambayo yenyewe inakata na inabakiza kipande ambacho kinabakia, ninakiingiza tena. Yes, kinakuwa kimekamilika. Nachukua donge lingine kama inavyoonekana. Yes, nalipandisha hapa juu ya meza. Nachomaanisha ni kwamba hii mashine nimeifanyia setting na nimepima size ya mche ambayo mashine hii inaweza ikakata, na ule mche unakuwa upo tayari. Kwa hiyo ukitoka hapo unaenda kusubiri muda wa kugonga muhuri. Kwa hapo mche unakatwa, unakuwa tayari, na ikiugonga muhuri nafungasha kwenye nailoni au unakata vipande, inategemea. Na kama nataka kutoa vipande nairudisha tena kwenye mashine na set size ya kipande, then ninakata. Ninachomaanisha hapa msikilizaji ni kwamba kwa siku moja nina uwezo wa kukata hata zaidi ya miche 5,000 mpaka 10,000 kwa kutumia mashine hii, kwa sababu ninasukuma tu, kuna mwingine anakuwa ananipokea upande huu, ninasukuma donge langu. Yes, kama unavyoonekana miche hiyo hapo inatoka vizuri kabisa. Na unafanya setting mwenyewe, unapima mche wako, labda unataka kimo cha mche labda kiwe sentimita 5, afu upana wa mche uwe sentimita 2. Kwa hiyo una adjust pale kwenye kukata. Lakini ukitaka kuona video ya mwanzo tulivyogandisha ile donge na kukata kupata hizi slesi, inawezekana pia ukasubscribe na ukaona video ya nyuma hapo ambayo tulikuwa tunakoroga, lakini video iliyofuata tulitengeneza kama slesi, na video ambayo inafuata sasa tunaonyesha ukataji. Kwa hiyo na video ambayo inafuata tunaenda kuonyesha jinsi ya kupiga muhuri, lakini video itakayofuata tena nyingine ni mipangilio mizuri. Kama utaamua kufuatilia chaneli yetu kwa umakini, hakika kwamba hautabaki pale ulipo ikiwa kama mjasiriamali. Na uzuri tumekuwekea namba zetu pale. Kama utaona kuna changamoto inakuzidi ufahamu au utatamani kujifunza zaidi, ni vizuri ukatutext WhatsApp. Hii namba usipige, utatutext WhatsApp zeni tutakupa maelekezo mazuri aidha ya kupata kitabu au ya kuingia katika programu ya darasa letu online. Zeni ukajifunza nao kama mjasiriamali mkubwa, ukawa unazalisha bidhaa zako na ukawa unapeleka madukani. Karibu sana. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba na wewe umejiajiri kupitia video hizi au kupitia elimu hii ambayo tunaendelea kuitoa kwa njia ya online. Kwa karibu sana, jikubali, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Asante sana kwa kuweza kuwasha video hii.